Tafakuri, tujiulize, na mimi naanzia kwenu wataalamu wangu hapa studio.
Hivi nani alisaini cheki ya Jacob Kapaya kwenda Malawi?
Ametumia vizuri nauli yetu.
Nani kasaini cheki?
Wewe una experience kwenye mjengo hapa.
Na kama kampuni siku ambayo ametumia fedha yake kihalali kabisa na bila kujutia
Yeah.
Ndio
ni safari hii ya Jacob Kapaya.
ya Jacob Kapaya, Spider-Man, perfect.
Perfect coverage, yeah.
Ameitendea haki sana
Hakika,
Yeah.
ripoti yake.
hakika.
Imejaa kila kitu.
Kila kitu.
Maswali yote na majibu katupatia.
Maswali katuachia kwa
Alafu mwisho wa siku taarifa kwa umma. Umma zinakuwa M4 zile
ngapi? Zinakuwa 4.
Jumapili.
4 4. Umma zinapata M.
Ukisikia kauli ya mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai, inawezekana kwa sababu unajua ni mtu wa shughuli za kila siku akiwa na club, ametoka uwanjani, wamekutana kipigo, unamsikia anasema kwa muda mrefu haja kuishuhudia Yanga akicheza vibaya kiasi ambavyo wameishuhudia hii leo.
Vibaya.
Ingawa mimi na ninyi wenzangu tulikuwa tunaitazama mechi, ni kwamba Yanga imecheza vibaya kiasi hicho au ni Yanga imekosa matokeo mazuri?
Yes.
Yote ni majibu. Imecheza vibaya na haijapata matokeo mazuri. Yote ni majibu sahihi. Young Africa kiukweli kabisa haijapata matokeo mazuri, lakini pia imecheza vibaya. Imecheza vibaya kwa sababu kwa ajili gani? Ukiangalia Young Africa yenyewe uwezo wake leo hata robo ya uwezo wake haukufika. Na ukiangalia wale Silver Striker, kipindi cha kwanza walivyoanza walikuwa na nidhamu kubwa sana wa hofia Young Africa kwa sababu waliwanyima ile mianya ya Yanga kufanya kile ambacho huwa wanafanyaga. Lakini kingine wakawa kuna eneo maalum ambao walikuwa wamelifunga, hasa eneo la kujilinda na katikati, ili Yanga wanacheza vizuri katika eneo lao mpaka katikati kidogo, wanapotengeneza mashambulizi katika final third walikuwa hawafanyi vizuri. Na ukiachana na kutofanya vizuri, nafasi zilipatikana, zilitengenezwa, lakini papara ya Yanga na kutokuwa makini ilichangia kwa asilimia kubwa kuwafanya sasa wale wa Malawi waanze kujiamini kwamba najua sisi tunahofia bure, mbona unaonekana kama hao ni wa kwetu ama tunawaweza hawa. Wakawa wanafunguka according. Kipindi cha pili wakawa na wao wanafunguka wanashambulia. Kipindi cha pili Young Africa walicheza tofauti sana na kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kuna nafasi nyingi zilitengenezwa ambazo wangezi convert zingekuwa magoli, lakini haikuwezekana. Kipindi cha pili nafasi kama mbili na pia zilitengenezwa, na kama wangekuwa na utulivu pengine wangepata angalau goli la kusawazisha, lakini hawakuwa hivyo. Lakini overview ya Young Africa leo hii nimeangalia, wachezaji sio mashujaa kabisa, hawakuwa mashujaa kiwanjani, yani kuipambania ile nembo ya Yanga na kujua hii ni michuano mikubwa na tupo ugenini na kurahisisha kazi kusudi mchezo wa marejeano tusiwe na pressure. Hawakufanya hivyo. Lakini pia walikuwa lazy.
Sahi.
50-50 hawakuwin. Yani 50-50 walikuwa wanawini wapinzani. Yani mpira nusu kwa nusu. Mingi sana walikuwa wanawini wapinzani. Alafu mwishoni wakapoteza kujiamini.
Sahi.
Naona nafasi nyingi sana kama unaona na mchezaji kama Pacome amepata nafasi tena, nafasi hii imetokea katika eneo ambalo alihitaji utulivu mdogo tu, na kwa kawaida huwezi kumfundisha Pacome awe mtulivu. Yaani ndani ya kiwanja umwambie Pacome kuwa mtulivu.
Sahi. Pacome haiwezekani.
Yeah, of course.
Nafasi anapata Dumbia, nafasi ya adhimu sana ya kulevo na pengine kuangalia matokeo mengine, naye pia anakuwa na papara. Pasi wamepiga pasi imefika kwa wakati, na yeye kamuona golikipa, anamuona beki anakuja, mpira kauficha, lakini kufanya mamalizio hayakufanyika. Walikuwa na papara sana, hawakujiamini. Kwa hiyo kitu chote kilitokea kimesababisha matokeo haya ambayo Yanga wameyapata kule Malawi.
Malawi ya.
Na watu wengi walikuwa wanapiga kelele muda mrefu kuhusiana na mwalimu Romain Folz kwamba Yanga haichezi kama inavyochezaga kwa kikosi tulichokuwa nacho, mashabiki wanasema hivyo, na mwalimu tuliokuwa naye hapana, hawaendani. Pengine kikosi ni kikubwa kuliko uwezo wa mwalimu, ama Young Africa imepoteza ule mwelekeo. Mfano msimu uliopita Young Africa wakicheza hii hata michezo ya kimataifa kwa timu hizi ambazo najua hizi zinaziweza, unamwagika mwingi sana.
Sahi.
Tofauti mwaka huu, mechi nyingi wameshinda, lakini wameshinda hivyo hivyo tu.
Yeah.
Naona wanacheza aidha kipindi cha kwanza wanacheza vizuri ama kipindi cha pili au baadaye, kuna moment hizo. Watu wengi tulikuwa tunamwambia mwalimu ni mgeni, wachezaji wengi ni wageni, hebu apewe muda. Lakini unaonekana kwamba muda unavyozidi kwenda timu ina yes.
Mzee kusambaratika.
Mchezo wa kirafiki juzi unaweza kusema mchezo wa kirafiki, lakini Yanga wametoka bila kuscore goal, na mchezo wa leo
Na Tabora United ambayo ni TRA
pia wametoka bila kuscore goal. Ni hatari sana, na sasa pressure inakuja kwao katika mchezo wa marejeano.
sana.
Mchezo unakuja, pressure inakuja kwao kwa sababu tayari wapo nyuma kwa goli moja, na ukiangalia kwa mechi za kama Yanga unaiangalia Yanga yenyewe goli moja unaweza kusema ile goli linarudi na wanapata matokeo ushindi.
Wako nyuma.
Lakini ukiangalia Yanga hii ya sasa ndio unaona kwamba najua inaweza kwa mtihani zile bakora zinaweza kuchapwa kweli.
Yes. Mbona kuna mtihani? Juzi master, kuna kiclip fulani kinatembea mitandaoni kwamba Yanga hii isipoingia makundi.
Yeah. Bakora zinawahusu Engineer Hersi, kocha Romain Folz, wachezaji, bakora tu yani, bakora tu, bakora tu, bakora tu.
Unajua master, unajua master unahamasisha wanaenda kwenda bakora uje uwanjani ujue.
Kwa sababu no, kwa sababu Yanga kama unashindwa kumuondoa, sio kwa namdharau huyu hapana.
Silver Striker, yes.
Yeah.
Unasikia mashabiki wa Silver Striker wao wanakiri kabisa.
Yanga ni timu kubwa.
Wanakiri, yani wanakiri. Wanaenda kucheza, mtu anaenda kucheza na timu hilo.
Yeah.
Yes.
Tunaenda tukapambana, matokeo tutakayopata family life. Wamepata matokeo.
Yes.
Yaani hata wenyewe wanajua tunaenda kucheza timu giant. Angalia bajeti ya Yanga, angalia malengo ya Yanga. Bajeti yao na determination. Yaani hata Yanga, mashabiki wenyewe wa Yanga wanaona kabisa kama hawatoingia katika hatua ya group stage, hasa kukutana na timu kama Silver Striker, kwa kweli hiyo ni shida. Msimu wa mwaka jana waliishia hatua ya makundi, kutolewa kutokuingia robo finali, na walishindwa dhidi ya FAR Rabat.
Sahi.
Lakini angalia hali ambayo imekuwa, itakuwa msimu huu. Unacheza timu kama Pyramids, unacheza timu kama Orlando Pirates, unacheza timu kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly, unakutana na hilo at least unakutana naye, unashindwa kupenya hapo, minong'ono inakuwa sio mikubwa sana.
Inaeleweka. Sahi.
Yeah.
Pamoja hatua sio za kuridhisha, lakini ndio mkutana na nani? Lakini unakutana na timu kama Silver Striker, yani unashindwa, unakwama kwa huyu.
Una struggle.
Unatarajia utapita kwa njia gani mpaka wewe ufanye vizuri katika michuano ya Afrika? Kwa hiyo ni swala la kujiuliza sana. Young Africa bado hawajaharibu moja kwa moja, wameharibu kwa asilimia fulani. Ninamaanisha kwamba wana muda wiki mzima wa kurejea nyuma, kujitafakari, kujua kuja kuipambania.
Kulikuwa na international break hapa master.
Yeah.
International break na kocha msaidizi ameongezwa unajua.
Ninachomaanisha kwa muda huu kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 25, muda bado upo hapo kufanyia marekebisho yale matatizo ya Young Africa kwenda kupata matokeo ya ushindi.
Oh. Okay,
Uwezekano wa kuwafunga wale hapa upo.
upo.
Hilo la kwanza. Kuwatoa, unaweza kuwatoa, hilo ni swala lingine. Lakini kama Yanga hii ikicheza hivi,
Mimi mashaka yangu.
Kama Yanga hii.
kama Yanga hii ikicheza hivi kwa hata michezo mitatu, mchezo huu hapa Dar es Salaam, alafu sio Malawi, waende tena Amani Stadium Zanzibar wakacheze tena.
Wakarudi tena Malawi. Waende pale Sokoine, hata kama umefungiwa waombe ufunguliwe.
Yes, wafunguliwe ucheze, wamalizie Tabora.
Matokeo yatakuwa yale yale.
Yatakuwa haya. Lakini kama kutakuwa na mabadiliko hasa wachezaji, yaani ninachomaanisha kwa mfano labda kuna tatizo la kocha of course, lakini wakati mwingine unaweza kuuliza, yani pale mfano tatizo lile pale lile kocha naye ana shida, mchezaji kashapata mpira ndani ya 18, aidha
Yeah.
Na mimi nilikuwa niulize hapo.
kutoa pasi kwa mwenzake anamuona, kutoa kumpa pasi na kumalizia, ama nafasi aliyopewa amalizie.
Yes.
Yaani swala lingine unaambiwa pale hapataji kocha pale. Yaani pale unaona pale mchezaji mwenyewe pale hapataji kocha.
Mchezaji mwenyewe anazingua.
Kwa hiyo hapo hapo master, na nitarudi kwako master.
Yeah.
Kwa hiyo ukiitazama Yanga baada ya michezo kadhaa ambayo wamecheza, tathmini za hapa na pale,
Yes.
ukirifaa kwa mchezo wa leo, unaweza kuthibitisha kwamba sio ishu ya kiufundi peke yake inayowakamisha Yanga?
Yeah, of course ndio. Nafikiri simple. Timu iko short of confidence. Bahati mbaya ni kwamba hilo ni jambo ambalo linagusa maeneo yote mawili. Ni uamuzi ambao unaweza ukawa ni ndani ya wachezaji ama ni eneo ambalo wachezaji wanaweza kuwa wamelifikia kwamba hawajiamini tena, na hiyo inaweza kuwa ikisababishwa na benchi la ufundi na ambayo inaweza kutibika na benchi la ufundi. Kwa hiyo hauwezi kumkwepesha moja kwa moja kocha kwenye chochote ambacho kinaendelea kwenye timu yake, yaani chochote kile huwezi kumkwepesha. Hata kama mchezaji anapewa pasi anashindwa kupokea, huwezi kuacha kuminvolve kocha, kwa sababu yeye ndo anapaswa kuandaa mazingira rafiki ya wachezaji wake kujiamini kufanya vitu vyote kiwanjani, viwe vigumu viwe virahisi, kufika kwenye matokeo kwa wakati sahihi, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo the fact kwamba Yanga leo wamefungwa goli dakika 76 na unaangalia kikosi chote kiwanjani wamekufa, yani hawapo tena kwenye game, yani wameridhika kwamba inatosha, hatuwezi tukageuza haya matokeo ama tukasawazisha. Hiyo ni ishara tosha kuonyesha kwamba hii timu haijiamini tena.
Maybe hao wachezaji hawaamini tena kwenye mpango ambao mwalimu anawaambia. Maybe tayari mwalimu ameshapoteza hili kundi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo kuna msigano wa vitu vingi, lakini kiujumla wake pia kwenye plani ya mwalimu kwenye mchezo wa leo nadhani sio sahihi kama tutamtupilia lawama peke yake kwamba Yanga amecheza vibaya. I don't agree kwamba Yanga amecheza vibaya leo hii, ila
Wamepata matokeo mabaya ila Yanga hawajacheza vibaya kwa mtazamo wako.
hajacheza vibaya kwa mtazamo wa namna hiyo. Kwa maana ipi? Kipindi cha pili baada ya kuconcede goal, ile haikuwa Young Africans, ilikuwa ni timu ambayo hata mimi mwenyewe sijawahi kuiona, kwa maana ya kwamba hata kwenye official tournaments sijui kama wanaweza kucheza vile
Kuna breaking news ya taarifa kwa umma.
tayari.
Okay, sawa bwana. Hii bwana kupitia Sports Extra Clouds FM dakika 4 zilizopita.
Imepostiwa katika page ya Young Africa, katika account ya Instagram ya Young Africa
Oho.
Taarifa ikufikie, kuna umma ziko mbili.
kwa umma. Lakini leo kuna M2 tu, sio 4, M2.
Bwana, uongozi wa Young Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz.
Yeah.
Uongozi wa Yanga unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu, sio yangu sasa, yetu, na nukuu.
Yeah.
Na unamtakia kila laheri katika majukumu yake yanayofuata katika kipindi hiki chetu Yanga.
Yeah. Aha.
Kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiwa unaendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Alafu chini sijaona signature pale. Biko sio atatusaidia hapa, hii inahitaji.
Na tunaambiwa mchuzi unanyoa nini, supu inanyoa ya moto ile.
Sema kwenye official page. Kama ni.